Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Diamond Platnumz na Zuchu. Moja ya tukio ambalo amelifanya la kushangaza, Diamond Platnumz kumshika maziwa official Zuchu, msanii wake wa kike ambaye ni bibi mama wake pia, yani wanatoka ni mtu na mpenzi wake, yani so tu ubosi au kwamba wanafanya kazi, ni kwamba Diamond na Zuchu wanatoka. Nadhani wengi mnalifahamu hilo, umeona bana. Sasa wamekuwa wakifanya vitu vingi sana pindi ambapo wanakuwa kwenye akiwa jukwaani, I mean ukiwa jukwaani au ukiwa kwenye stage wakiwa wanafanya performance, wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti ili mradi kuwavutia mashabiki au kuwapa burudani zaidi mashabiki katika matamasha ambayo wanakuwa wameyafanya. So hii hapa ni moja ya video ambayo imechukuliwa kwenye show yao ya Wasafi Festival, kama sikosei nadhani ilikuwa ni Iringa, umeona bana, ambapo Diamond Platnumz ameamua kuingia kwenye hapa show akiwa kama amevalia mavazi fulani hivi kama unavyowaona, kama Wayahudi fulani hivi, umeona bana, sababu sasa hivi watu au wasanii wamekuwa na ubunifu mwingi kwenye hii hapa festival ya kipindi hiki 2023. Wasanii mbalimbali tumeweza kuona Whozu, lakini pia Big Nas, Big Nenga, Rayvanny, umeona bana, lakini pia Chibu Denga, Chibu De, Diamond Platnumz wakiingia na ubunifu tofauti tofauti. Umeona licha kufanya hivyo, ni hii hapa issue ya Diamond pamoja na Zuchu kufanya vitu fulani hivi vya mahaba katika stage au juu ya stage na watu wakiwa wanawaangalia, umeona bana. Moja kati ya video ambayo imezua taharuki ni hii hapa sasa, huko mjini Instagram watu tofauti tofauti wametoa maoni yao, lakini wengi kumsema Diamond kama au kumbeza Diamond kama anamwaibisha fulani hivi Zuchu, yani anamfanyia vitu fulani hivi ambavyo sio sawa au havistahili katika jamii au kwa mwanamke wa Kiafrika kumshika mbele hadhara, mbele ya watu wengi, wakidai kwamba vitu ambavyo vinafanyika chumbani sio vya kuvionyesha katika hadhara au umati wa watu, hata huko mtandaoni Instagram na nini, sababu utandawazi umekuwa mkubwa, watoto wadogo under 18 au watoto chini ya miaka 18 pia ambao wanakuwa wanatumia simu au wanakuwa na smartphone sasa hivi, so wanakuwa wanakutana na hivyo vitu, inakuwa ni vyepesi au kuweza kuiga kufanya hayo mambo ya kikubwa, sababu utandawazi umekuwa mkubwa. So maoni mengi ya watu huko mtandaoni katika comment za hiyo posti yamekuwa hivyo. Umeona bana, imekuwaje Diamond kumshika Zuchu kama hivyo? Tumeweza kuona clip nyingi nyingi wakiwa wana perform kwenye stage, umeona bana, jinsi ya kumshika na nini ya kama hivyo. Kwa jinsi ulivyoona hapa video, pia unaweza ukapita hapo kwenye comment ukadondosha comment yako au ukatoa maoni yako au mtazamo wako juu ya hapa issue. Lakini vile vile mimi Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online nikaja nikapita nayo, nikaja nikareply au nikaja nikakujibu hapa hapa, umeona bana. Bila kusahau hapa hapa ndo ambapo unapata habari zote ambazo zina trendi, matukio na kadhalika, vitu vyote ambavyo vinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. So hiyo button unaiona kwa hapo chini ya video yako ile andikwa subscribe, usisite kuigusa, yani iguse, lakini pia itatokea alama ya kengele, turn on, ili uwe unapata video nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Mimi ni Mr. Update kutoka hapa Mega TV Online, kutakia siku njema. Chao mtu wangu.
Moja kati ya kitu ambacho amekifanya cha kushangaza Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ni kupanda kwenye stage ya Wasafi Festival 2023 akiwa ndani ya jeneza, yani akiwa na watu ambao walikuwa wamepanda kwenye stage wakiwa wamebeba majeneza kadhaa, umeona bana. So moja ya jeneza ambalo lilikuwa limebebwa alikuwepo bwana King Simba Platnumz Diamond Chibu Denga, umeona bana, ubunifu ambao pia amejaribu kuonesha, ingawaje mashabiki wamepokea tofauti, wengi wao wakiongelea swala la Freemason, swala zima la mtu mzima Diamond Platnumz kuwa anaonesha dhahiri kabisa kwamba yeye ni Freemason na hizo ni itikadi za Freemason, umeona bana. Nadhani unaelewa Freemason nini. Kwa Kiswahili wanasema wajenzi huru, lakini iko hivyo, umeona bana. So wengine wakisema kwamba Diamond amekuwa mtu wa kukopi na nini, amemkopi labda Whozu, sababu ikumbukwe Pale Mtwara, I mean Whozu pia alipanda kwenye stage ya Wasafi Festival Mtwalani pale kwao na Harmonize na Ngwanda sijaona. Umeona bana, Whozu aliweza kupanda kwenye stage akiwa namna fulani hivi kama zombie, umeona bana, afu akiwa na mdori ambao alikuwa ameutoboa katikati ya tumbo, afu zilikuwa zimetumbukizwa nyama. So Whozu alikuwa anafanya maonyama fulani hivi ya ukatili, yani kana kwamba amemchalaza mtu tumboni kisu, afu anavuta utumbo na nini, anakula nyama, afu kichwani akiwa amejivisha wigi fulani hivi ambalo lilikuwa la kizombi zombi fulani hivi, yani la kuogopesha, afu usoni kama anatisha, kapigwa makeup fulani hivi kama mavidonda vidonda, alafu kiangalia jezi alizozivaa zimechanika chanika, utasema Long Tani. Umeona bana, kama ushawahi kuona ile movie ya Wrong Turn, mazombi fulani hivi ambao walikuwa wanapatikana mle ndani, ndio Whozu aliubeba huo uhusika wa mle. So watu wakasema labda Diamond Platnumz ameona watu wakiwa wanaingia kwenye stage ya Wasafi Festival 2023. Mfano mzuri Rayvanny pia tumeona pia anaingia na style tofauti tofauti, tumeona Mtwara, lakini pia Lindi Ruangwa ameingia na style yake ya tofauti ya kipekee yake. Umeona bana, kama hujaweza kuiona hiyo clip ya Rayvanny au habari ya Rayvanny, pia nitakuwekea baada ya hii hapa story au baada ya hii hapa headlines. Pia nitakuwekea story ya Rayvanny na nitakuonesha jinsi gani yeye amepanda kwenye stage pia na staili yake ambayo amepanda nayo Mtwara na aliyopanda nayo jana kwenye stage ya Ruangwa Lindi Wasafi Festival 2023. Umeona bana, so Diamond Platnumz amepanda hivyo kwenye stage ya Wasafi Festival. Umeona bana, kwenye show yake mwenyewe ambayo ameiandaa. Umeona bana, ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond anakifanya, sababu ni wachache sana ambao wameweza kufanya hicho kitu. Diamond peke yake pamoja na Nandy. Nandy pia aliweza kuandaa Nandy Festival kwa mara moja kurudia tena, sijui ni kwa nini support na nini. Tumeona Diamond hii ikiwa ni kama mara ya tatu hivi show yake ya Wasafi Festival. Umeona bana, so Diamond Platnumz ndani ya jeneza ikiwa hivyo na mavazi aliyovalia, mavazi fulani hivi kama ya skeleton fulani hivi, yani ameonekana kama pia kama zombi fulani hivi, yani kwamba katoka ndani ya jeneza na nguo alizokuwa ameshindilia au amepigilia zinaonesha mifupa mifupa. Umeona bana, na style fulani hivi ya kuamka kwenye jeneza kama kizombi zombi. Wengi wao waliokuwa pale jirani unaambiwa waliogopa na wengi wao walishtuka na wengine wakasema bwana Diamond utakuja utuue na pressure, lakini ndio hivyo burudani na ubunifu ambao watu walikuwa watu ambao wamekuwa wakiuhitaji wa wasanii au wanasanaa waufanye. Umeona bana, so nadhani hivyo vitu ndo ambavyo Diamond Platnumz na wasanii wengine wanajaribu kupita navyo. Umeona bana, so mashabiki wengi wamepokea kitofauti swala hilo la Diamond Platnumz wakisingizia Freemason kwamba Diamond anakoelekea kitakuja kimpate cha kumpata, yani kwamba mwana kulifind mwana kurigeti, umeona bana, au mwana kulitafuta mwana kulipata. Moja kati ya wadau ambao walishuka chini kwenye comment na kutoa maoni yao juu ya kile kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya. Kuna huyu hapa anaitwa Yahaya Bala anasema Tanzania nyie mna raha jamani, hakunaga cha njaa wala nini, mna enjoy second. Sie wa Ulaya hata stress mpaka sisi tuna stress mpaka nyayo zinauma kudadeki, Simba kakiwasha kiukweli. Umeona bana, hii ni comment yake. Pia kuna huyu Blaya yeye anasema jamari najua sana ili yani da sijawahi kuona Tanzania hakuna kama Diamond Platnumz. Hiyo ni comment yake. Kuna huyu hapa anaitwa Cox anakwambia Simba sio wa mchezo mchezo. Umeona bana. Kuna huyu teacher anasema kijana huyu ajengewe sanamu pale makumbusho au Ubungo kwenye flyover. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Miriam anasema dini ya Kiislamu hairuhusu vitu kama hivyo, au huyo ni Muislamu anawekwaje kwenye jeneza? Umeona bana comment yake pia. Lakini pia kuna Zulfa anasema da huyu jamaa anasema huyu jamaa mimi bana huyu nitampenda mpaka basi. Umeona bana. Kuna huyu hapa anaitwa Amansa anasema kijana ubunifu ana hila anakopi sana idea. No, amemaanisha kwamba kijana ubunifu hanao ila anakopi sana idea. Hii ni ya Whozu ya kuingia kama zombi, yeye kaileta huku baada ya kuona Mtwara Whozu ndio kafunika. Kuna huyu Minja anasema Simba kaweka vimoto moto fulani hivi, yani kwamba kaelewa. Kuna huyu Benisa Beni anasema katika show za bure zote Whozu ndio namba moja, Mwambino mwenye show zake. Hiyo ni komenti yake. Lakini kuna Makonga yeye anasema Freemason kabisa.
Kuna huyu mwingine anaitwa Kenya Boy anasema huyu jamaa hako na pumzi bana, kuwekwa ndani ya jeneza masaa hiyo yote wamekubeba alafu unatoka hivyo, umeona bana. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Escobar anasema mimi Escobar Rhymes nimekubali leo tena kwa herufi kubwa, nasemaje kwa Tanzania nzima hakuna na atakuja kutokea kama Diamond Platnumz. Sijui mmenielewa, sorry, sijui Kiswahili vizuri ndo maana nimeandika hivyo, umeona bana. Kuna mwingine anaitwa Sir William anasema wataalamu wa music, hiyo beat na back vocal tu, verse live, Simba hakuna wa kufika level yako. Jamaa akachanganya pia komenti yake, lakini haina noma, tumepita nayo. Kuna huyu anaitwa Jonathan anasema maukawi amejaa mwa hayo maji, wajinga wamemwagiwa ni ya hali ya juu. Komenti yake pia atakuwa ajui Kiswahili vizuri huyu. Mwinyi anasema zombi la Simba Dangote, yani ka appreciate kile kitu ambacho Simba amekifanya. Komenti ni nyingi, lakini mimi nimepita na hizo chache. Raia wengi wakitokea kuelewa kile kitu ambacho Diamond kakifanya. Umeona bana. Hii ni Mega TV Online, mimi naitwa Mr. Hublet hao msanuaji toka hapa hapa Mega TV Online. Umeona bana, usite kucheki au kupita pita ukaangalia video nyingine ambazo tumekuwa tukiziweka au update ambazo tunakuwa tunaziweka ili kuzipata kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu. Usisite kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Yaani hayo maandishi mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unagusa, lakini vile vile turn on alama ya kengele, iweke honi ili kila video au update au habari ambayo tunakuwa tunaiweka, story yoyote, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipokea au kuipata. Lakini vile vile usahau kushare kwa rafiki zako au ndugu jamaa na marafiki pia wakaweza kuona hii hapa update. Umeona bana, mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.
Baada ya Hani kugoma, umeona bana, kila Zuchu akipiga ikifika dakika fulani hivi tu au sekunde kadhaa, mziki unakuwa unakataa, ambapo Zuchu akasingizia ni uchawi, yani kwamba watu wanamroga Hani na watu wanaitikia Hani, sababu ni ngoma ambayo imetolewa majuzi kati, lakini imehit kinoma noma, yani ngoma ambayo imeondoka, yani imeenda viral kiufupi. Umeona bana, huko YouTube na mitandao mingine inasumbua, ma streams yanasoma kibao kibao na trending imesumbua. So Zuchu akaona hapa bwana, huu utakuwa ni uchawi, inakuwaje Hani ameiti, alafu kila nikijaribu kuimba ngoma nyingine fresh inakuwa unyama, na wasanii wengine wamepita wameimba, lakini umeme haujasumbua au mziki haujasumbua, mziki haujazima, lakini kila akiimba Hani inakuwa hivyo, mpaka Zuchu kaongea kwa sauti fulani hivi, yani utaratibu, oh jamani, imekuwaje, mbona Hani inakuwa hivi? Okay, na noma, Hani asharogwa, umeona bana. Lakini alipokuwa na perform ngoma nyingine imekuwa hivyo, umeona bana. Sasa sijui ni kweli itakuwa ni uchawi, Hani karogwa, au Zuchu kaweza kupigwa ndumba na wasanii wenzake au watu ambao wamehudhuria kwenye hiyo show, hatuelewi ni kitu gani ambacho kile kinazingua, au mziki kweli au ni DJ. Msikilize Zuchu au muangalie alivyohuzunika kwa sura fulani hivi ya kipole na kalivyo kapole katoto ka watu, umeona bana.
Mi nadhani Hani amerogwa, haki ya Mungu tena. Wamepanda wote, wameimba kasoro mimi. Subiri kwanza tutest mitambo, subiri tutest mitambo. Japokuwa na mchuna kang'ang'ana umo umo, Hani wangu akinuna na mkatia kila tuchape.
Hivyo ndivyo Hani ilivyomkata vibe, msanii toka WCB, msanii wa kike wa kwanza kabisa kusainiwa pale WCB Usafini. Hatujajua kama Diamond pia ana uelekeo au mbeleni ataweza kusaini msanii mwingine wa kike. Umeona bana, sababu ni kitambo Diamond aliweza kusema kwamba atamsaini msanii pale Usafini Wasafi, lakini haijakuwa hivyo. Umeona bana, Zuchu ni msanii wa kike ambaye kapata mafanikio makubwa kwa kipindi kifupi sana, na Ikumbuke kwamba aliachiliwa kwenye kipindi cha corona. Kwa wasiojua, kipindi kile cha corona imefika mpaka Tanzania, watu wakawa wanafungiwa ndani na nini, kipindi cha mabarakoa, kipindi fulani hivi. Lakini japo katolewa kwenye kipindi kigumu, lakini akaweza kufanya vizuri. Umeona bana, Diamond ni mtu ambaye anajua sana biashara. Umeona bana, biashara ya mziki, yani anajua msanii wake amtoe vipi au amblandi vipi ili aweze kufanya vizuri na watu wakampokea. Umeona bana, so Zuchu amepokelewa vizuri mpaka leo anaendelea kufanya vizuri. Kila kibao ambacho anakuwa anakiachia au anakuwa amekidrop, basi watu wakipokea ndio inakuwa kama hivyo. Umeona bana, mimi naitwa Mr. Update, hao msanuaji wako toka Mega TV Online. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, uweze kusubscribe na uguse alama ya kengele. Umeona bana, ili wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update zote ambazo tunakuwa tunaziweka au video zote ambazo tunakuwa tunazipandisha, lakini vile vile usite kuangalia video nyingine ambazo zimepita tumeziweka, ukaweza kupata habari ambazo ulikuwa hujazipata au update ambazo ulikuwa hujazichungulia ambazo zinapatikana kwenye hii hapa channel yetu ya Mega TV Online. Umeona bana, lakini vile vile unaweza ukashare kwa ndugu zako au marafiki, unakuwa umetisha kinoma. Hey, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mega TV Online na moja kati ya habari ambayo niko nayo ya moto kabisa ni habari ambayo inatokea pale Usafini, WCB Wasafi kutoka kwa Bwana Chibu Denga. Umeona bana, Diamond Platnumz ameweza leo kushangaza baada ya clip kuvuja akiwa anafanya tukio la kipekee kabisa. Hii ni baada ya kuonekana akiwa anamvisha pete mwanamke ambaye ni mgeni kabisa, ambaye hajawahi kuonekana kabisa kwenye nyuso za watu au kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa hawamfahamu kabisa. Umeona bana, so Diamond Platnumz ameweza kumvisha leo mwanamke pete. Umeona bana, watu wengi sana walikuwa wanategemea labda Diamond siku ikitokea anamvisha pete mwanamke atamvisha Zuchu au Tanasha Donna au Haila ambaye alikuwa anafanya pale Usafini kazi ya utangazaji. Umeona bana, so imetokea hivyo. Lakini watu wengi wakisema kwamba labda ni swala la kiki, Diamond Platnumz hawezi kufanya swala kama hivyo au uamuzi kama huo pasipokuwepo na Mama Dangote au familia nzima wa Wasafi. Maanake clip imewaonesha wao wawili kama unavyoiona hapo kwenye hiyo hapo video yako, Diamond Platnumz akiwa na huyo mdada ambaye yeye jina lake la Instagram anatumia official HY. Umeona bana, sijui ni kirefu chake ni nini, umeona bana. So iko hivyo. Watu wengi sana wamejaji, wametoa maoni yao kwenye komenti wakiongelea inakuwaje Diamond asimvishe pete Zuchu, kama ilivyo ada, kama inavyojulikana kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi, na watu wanajua kabisa kwamba Diamond akija siku kusubutu kumchumbia mwanamke au kumvisha pete mwanamke, basi itakuwa ni Zuchu, sio mwanamke mwingine. Mashabiki wengine katika komenti wameongelea swala zima hilo la kuvishana pete kati ya Diamond na huyo mwanamke, kwamba labda ni ile movie ya Netflix. Kama unakumbuka kipindi fulani hivi ilivuja clip ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akikisi au akila denda pamoja na mwanadada Fantana, umeona bana, mwanadada kutoka Ghana, lakini mwisho wa siku ikaja ikafahamika kwamba sio kweli, so reality, bali ilikuwa ni kiki au na pia ilikuwa ni masuala fulani hivi ya kwenye hiyo movie ya au filamu ya Netflix ya Young Famous of Africa ambayo Diamond Platnumz pia Zari ameshiriki humo ndani, lakini pia Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady toka pale South Africa. Umeona bana, ikumbukwe hilo tukio pia lili vuruga kidogo mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Zuchu aliweza kuandika hadi status ya Instagram kwenye peji yake kwamba yuko single na ameachana na Diamond. Yani Zuchu alitangaza kabisa kuachana na Diamond baada ya kuona ile clip ambayo iliweza kuachiliwa ya Diamond pamoja na Fantana. Jidada fulani hivi limepanda juu kinoma noma, yani kama shakupe fulani hivi akiwa anadendeka au akiwa wanakulana denda, umeona bana, denda fulani hivi la mahaba. So hicho ni kitu ambacho kimefanya pia watu waone kwamba inawezekana ni masuala ya movie ya Netflix au filamu ya Netflix kwamba inaweza ikawa isiwe hivyo.
ikawa ni uongo. Umeona bana, tupate wasaa mfupi au wasaa mchache wa kusoma komenti chache za wadau ambao wametoa maoni yao juu ya issue hii hapa ya Diamond kuweza kumvisha pete huyu mwanadada ambaye anaitwa Official HY. Umeona bana, kuna huyu hapa Zuri Comedy anasema yani inakuwa overs sana mjukuu wangu, yani tumwache Zuchu mtoto amejitunza, twende kwa shangazi kama ili hapana, we need Zuchu jamani. Kuna mwingine anaitwa Kevin anasema bahati nzuri bio yake inajieleza, ndio creator wa ile series yao ya Young Famous. Umeona bana kwamba huyo mdada HY Official ni ndio content creator wa ile series ya Young Famous, kwamba kunawezekana kweli kuna ukweli ndani yake kwamba yule bidada anafanya umefanya kiki au anafanya mambo fulani hivi ya movie. Umeona bana. Kuna huyu Damamu anasema kiki za kisenge kuzima birthday ya Kiba hatutaki. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Tanzania Gospel anasema he, mbona ghafla sana amtupumzishi. Kuna huyu mwingine anaitwa Airat anasema sura chafu domo sasa kama Fantana. Kuna huyu mwingine anaitwa Presenter Zai anasema mnataka kuua Zuchu na pressure tu. Umeona bana. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Zelea Wanda anasema siku mkimuelewa Mondi Bongo Flava bye. Kuna mwingine anaitwa Wadada anasema kwa hapa Tanzania shida ya kutafuta wadada wa kazi za ndani. Okay. Kuna mwingine anaitwa Isikena anasema haya nimeachia mafesti hivyo comment yake katukana matusi, tunaachana nayo. Kuna huyu Saidi anasema tunasubiria video yake Diamond kutoka WCB. Kuna huyu anaitwa Remy anasema hela unayo lakini unatoka na pisi za kawaida. Kuna mwingine huyu mwingine anasema kama uko single usiangalie status zangu. Okay, sawa. Lakini Evans anasema sio Zuchu tena. Kuna Lomi yeye anasema kwamba huyo Khadija Kopa katoka wapi jamani? Kuna huyu Razid anasema Simba Mnyamwezi umetisha kinoma noma. Umeona bana. Lakini vile vile kuna huyu Kamba anasema noma. Kuna huyu Uz Fashion anasema Zuchu piga mtu risasi, huu wa kesi utuachie sisi tutaimaliza. Kuna huyu Alphonse anasema kwa mimi ninavyohisi watu wapo location for young millionaire in Africa. Umeona bana. Kuna huyu Paino anasema Diamond muongo muongo sana, hatuwezi tukamwamini. Mwingine anaitwa Pizo anasema anavyojua Mondi huyo hawezi kumwacha aisee. Lakini kuna hili anasema jamani, mbona kama ni nyimbo mtatua Zuchu wetu, mtamua Zuchu wetu kwa pressure. Star anasema ke jamani, mbona ghafla sana mtupumzishi. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Austin anasema jamani, tangazo la Netflix. Hivyo komenti ni nyingi, lakini tunaomba tupite na hizo chache, au naomba nipite na hizo chache. Kuwa kwanza kuzipata video zote ambazo zinakuwa zina trend au habari ambazo zinakuwa kwenye headlines. Hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. Hakikisha tu umesubscribe na umegusa alama ya kengele. Yaani unachotakiwa kufanya ni kugusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini kabisa ya video yako na alama ya kengele ambayo itajitokeza. Hii ni video ambayo Official Zuchu, msanii toka record label ya Wasafi pale WCB Usafini, kairekodi leo, ikiwa ni baada ya kutokewa na tukio fulani hivi au kutokewa na kitu fulani hivi katika alipokuwa kwenye show yake kule Zanzibar Kendo. Umeona bana, alipokuwa kwenye stage na Diamond Platnumz, Zuchu aliweza kuongea maneno fulani hivi ambayo alizani yeye kwa yeye ni sahihi au alikuwa anawaburudisha watu. So Zuchu akaelewa kwamba amezingua, so mwisho wa siku akaamua kurekodi clip ambayo ni hiyo hapo ilianza mwanzo, lakini vile vile nitakuwekea kwa hapo mbele na utaweza kuisikiliza the way Zuchu kitu ambacho amekiongea au kukielezea. Umeona bana, zaidi ni kuomba msamaha katika baraza la BASATA, yani walezi wa muziki kwa hapa nchini Tanzania, na kusema kwamba alikosea, pengine alimaanisha vitu vingine, lakini wao wakaelewa vitu vingine, hao umma au Watanzania pia na Wazanzibari wakaongea mpaka kufikia stage ya kumfungia shughuli yake nzima yote kimziki, mpaka show katika visiwa vya Zanzibar. Yani hatakiwi kuonekana akiwa anafanya mambo yoyote ya mziki, show na vitu vingine, interviews na nini, masuala ya picha na nini. Ni kwamba Zanzibar ni kwao, lakini ndio hivyo kapigwa marufuku. Lakini sio Zanzibar tu, hata hapa nchini Tanzania pia akawa amepigwa marufuku na shirika la BASATA kutoka kwa kauli kutoka kwa waziri, amini kauli kutoka kwa waziri ndo ambayo ilitoka juu kabisa, na kwamba Zuchu kusema kwamba Zuchu kazingua. So mwisho wa siku shughuli zake za kimziki, lakini pia mambo yake yote yanayohusiana na mziki, Zuchu akawa amepigwa stop. Umeona bana. So Zuchu akaona isiwe kesi, nadhani itakuwa amekaa na uongozi wake wa WCB pale kina Diamond Platnumz, basi wakamshauri kwamba inabidi aombe lazi. Umeona bana. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni siku ya show yake au siku ya ambayo alikuwa anafanya kitu fulani pale Kendwa Zanzibar. Umeona bana, alikuwa na usiku wake mmoja hivi ambapo watu wengi sana waliingia kwenye hiyo show, na mmoja ya mtu mzima ambaye alikuwepo pale ndani Diamond Platnumz alikuwepo, na ikumbukwe siku hiyo au kipindi hiyo, wakati wa hiyo show, kwa watu ambao wamefuatilia au na kwa watu ambao wanajua, Zuchu na Diamond walitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana. Ni Zuchu ndo aliyeanza kusema kwamba ameachana Diamond, ikiwa ni baada ya Diamond kuonekana kwenye moja ya clip akiwa pamoja na Zari wakiwa kwenye mapoze fulani hivi ya kimahaba. Umeona bana, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Chibudenga Chibudeo. Umeona bana, kitu ambacho pia kilifanya penzi la mwanadada Zari the Boss Lady toka nchini Uganda kule, ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond, ambapo wana watoto wawili, na lakini hivi sasa baada ya kutengana akawa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine ambaye pia anatokea nchini Uganda ambaye anaitwa Shakib, ambapo sasa hivi wote wanaishi nchini South Africa SA kwa Madiba kule. So penzi lao pia kuonekana kuyumba, ni penzi la Shakib pamoja na Zari alionekana pia kuyumba. Umeona bana. So Zuchu alivyoona ile clip ya Diamond na Zari akajua moja kwa moja kuna kitu ameshakifanya, ni kama kuchitiwa, nimechitiwa. So Zuchu akasema kwamba nimekuwa nikiumizwa sana kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku nimekuwa nikichukulia poa, nimekuwa nikikaa kimya, lakini for this time, yani from now mimi niko single na nimetangaza kabisa rasmi kuachana na Diamond Platnumz. So baadaye tuliona Diamond Platnumz akiwa na posti kumbembeleza Zuchu na kuwaomba Watanzania wamuombee msamaha kwa Zuchu kwamba hatarudia, akateleza, lakini mwisho wa siku mtu ambaye anampenda ni Zuhura, mtoto wa Khadija Kopa, yani Zuchu. Umeona bana. So ndo mpaka watu baadhi wakamshauri Diamond Platnumz kwamba kwenye hiyo show ya Zuchu ambayo anaifanya kule Kendwa Zanzibar, akamuomba msamaha pale pale. Ndo kitu ambacho kilifanyika, na mwisho wa siku kweli Diamond Platnumz akamuomba msamaha Zuhura Zuchu. Yes, wakati ambapo wakiwa na perform au kwenye wakati wa performance yao Diamond na Zuchu, yani walipokuwa stage, basi Zuchu kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea au aliweza kuya imba wakati ana freestyle, mwisho wa siku akawa kama kazingua hivi, yani aliongea ni kuna clear tu maneno machache ambayo Zuchu aliweza kuongea kwamba mimi siwezi kuachana na Diamond Platnumz hata kama mumpe mkuu, afu akaishia hapo hapo, yani hakutukana, ila baadhi ya tafsiri au tafsiri ya hilo neno baadhi ya watu wengi wakamaanisha kwamba ni tusi. Umeona bana. Okay, lakini tumeweza kuona kuna post ya Baba Levo, yeye aliweza kusema kwamba mkuu, yani neno mkuu Baba Levo kama asema kwamba Zuchu kamaanisha kwamba ni mkuki. Umeona bana, kwamba watu wengine wamefafanua tofauti na Zuchu ambavyo alikuwa anamaanisha. Umeona bana, au pia shirika au taasisi ya BASATA imeweza kufafanua kwa namna nyingine. Umeona bana, lakini ndio hivyo sasa akashafungiwa, so ikabidi Zuchu arekodi hiyo hapo clip, na ambapo pia tumeweza kuona kwenye ukurasa wa BASATA kupitia peji yao ya Instagram baada ya Zuchu kuposti, tulikaa baada kama ya masaa kadhaa hivi au kama iko hivyo, tukaweza kuona BASATA pia wameposti kwenye hiyo peji yao. So kuna watu wengi sana ambao walikuja kutoa mitazamo yao tofauti tofauti katika peji hiyo ya BASATA. So nipite na comment chache ambazo ni za wadau wamepita chini ya comment, lakini pia vile vile unaweza wewe ukatoa mtizamo wako, Zuchu kazingua au vipi? Umeona bana, kwa wale ambao waliona ile clip, lakini vile kwa watu ambao wanajua hii situation nzima ambayo inaendelea. Kuna huyu hapa MC Meshabo anasema kijinga hiki kidada, nyimbo zake zote matusi, akina maadili kabisa, keshenzi kabisa. Lakini kuna Neema
Yeye anakuambia kwamba BASATA kuweni na misimamo, wasanii wakifanya upumbavu mnawafungia siku 2 au wiki mnawafungulia, kuweni serious miezi 6. Kweli mnazidisha misamaha, ndo maana wanarudia upumbavu wao hawa wasanii. Kuna huyu Madam Ria anasema Zuchu ana kila kitu kizuri kuhusu sanaa, amekuja kujiharibu baada tu ya kuingia pale Usafini, yani WCB. Mahusiano na Diamond nafikiri angejizuia tu akabaki kama mwajiriwa wa WCB, isingefikia huku. Lakini kuna Perfect yeye anasema Zuchu bwana najiona J-Lo nowadays. Lakini Geoffrey anasema siku hizi msanii amekuwa sio tena kioo cha jamii. Umeona bana. Kuna huyu Beka anasema Wasafi yote ni zamu ni 0, 0%. Mnafumbiwa macho au kusamehewa kwa sababu mnakuaga kwenye kampeni za CCM au kwenye uchaguzi. Lakini kuna huyu hapa mwalimu wa watoto, yeye anasema wewe mapenzi yanakuchanganya, shida mnaoana mastaa nyinyi kwa nyinyi. Kuna Zakia anasema halafu mnawaadhibu walimu wakicheza nyimbo zake na wanafunzi wakati mwimbaji anayeimba yupo anakula bata, watoto wetu wanajifunza nini kwake? Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Naima anasema hawa wachafu kila siku wana matusi kila aina, wafungieni tu. Lakini kuna Furaha anasema BASATA mnaburuzwa sana na hawa watoto wa kizazi hiki hadi mnatia aibu, acha watukane tu, ikibidi wapande hadi jukwaani wakiwa uchi. Lakini kuna huyu Aisha anasema hacha wivu. Lakini kuna Terry anasema hapo ingekuwa nyimbo za Nay wa Mitego wala msingeuliza, angekula block. Umeona bana. Comment ni nyingi nyingi, lakini kwa sasa naomba nipite na hizo chache. Nikumbushe kwa wewe ambaye hujaweza kusubscribe, yani kujiunga na sisi kuwa familia yetu, familia Mega TV Online. Kunayo maneno mekundu chini ya video yako yanaandikwa subscribe, usikose kuyagusa, uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu au taarifa zetu kila ambazo video tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipokea.
Ili
So gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini vile vile kuna alama ya kengele ambayo itatokea kwa hapo mbele, so hakikisha pia unaigusa ili mwisho wa siku unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka. Naitwa Mr. Update au msanuaji wako wa Mega TV Online. Utakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao na tuko pamoja sana. Shukrani.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
Video ambayo imemuonesha Diamond Platnumz alipotua leo pale Dodoma na kupitia kwenye moja ya tawi au branch ya Airtel. Umeona bana, kwa mambo fulani hivi ya ubalozi kama tunavyojua Diamond Platnumz ni balozi wa au ambassador wa kutangaza mtandao wa Airtel. Umeona bana. So wakati anatoka pale kwenye ile branch au lile tawi au kwenye ofisi za Airtel pale Dodoma, akiwa anarudi hotelini ili baadaye aingie kwenye show, tumeweza kuona tukio ambalo limetrend kinoma noma, na mimi kama msanuaji wako au Mr. Update wa Mega TV Online nikasema nikujuze au nikusogezee. Umeona bana, issue nzima ambayo imetokea ni Diamond Platnumz kuporwa au alivyoporwa kofia na mshikaji ambaye design kama alikuwa kachafukwa kinoma, manake hapo kati kulikuwa na mabouncer wa Diamond Platnumz, kulikuwa pia na askari. Najua maafisa usalama anapokuwa Diamond wakosekana, sababu Diamond ni mtu mkubwa, umeona bana. So jamaa akaona isiwe kesi, akaamua apite na kofia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hatujui lengo lake ni nini, hao ndo walivyo labda, au ndo watu wa Dodoma, lakini watu kama hao wanakuwa wanaharibia sifa vijana wengine ambao wanakuwa wanapatikana mitaa hiyo hapo au mazingira ya Dodoma, umeona bana. Imetokea mara nyingi sana kwa wasanii wengi wengi sana kuweza kuwa wanapora vitu vyao, saa nyingine wanapora cheni. Diamond Platnumz huyo inaweza kuwa kama mara ya tatu hivi au mara ya nne kufanyiwa tukio kama hilo la kuporwa vitu. Umeona bana, tumeweza kushuhudia kipindi fulani hivi akiwa pia kwenye show ya Wasafi Festival aliweza kuporwa cheni zote ambazo alikuwa amevaa, design kama alionekana kama kapagawa, design fulani hivi kama haelewi. Tumeweza kuona hata leo hii hapa alivyoporwa hapo kwenye video, ukiangalia amekuwa kama kajawa na jaziba fulani hivi, yani kawa na asila. Umeona bana, sababu kitu chako wewe lazima kikuume, mtu mwingine kuchukua kirahisi, labda umechukua jana au umeweza kuwa umenunua leo, au kinaweza kawa hata kama sio cha gharama, lakini unakipenda sababu ni kitu chako tayari. So mtu mwingine akichukua kuna inakuwa kama ipo sawa fulani hivi, hata wewe mwenyewe unakuwa design kama unakuwa una mind. So hata Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba amemind, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz aliweza kutoa maelekezo kwa vijana wake kwamba itafutwe kofia popote, au atafutwe huyo kijana ambaye kaipora kofia. Umeona bana, so kofia itapatikana au haitapatikana, kuwa hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa Mega TV Online. Nitakuja kujuza kwa update mengine mazito mazito na habari ambazo zinakuwa zina trend hapa hapa ndo mara pake. Unachotakiwa kifanya ni kusubscribe sasa hivi, yani subscribe na gusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video ambazo tunakuwa tunaziweka. Mwendelezo wa hii habari kumbuka inakuja, so hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele na ume turn on au vipi bana. Ukitufollow Insta Mega TV Online, TikTok pia na Facebook Mega TV Online, unakuwa unatisha kinoma noma mtu wangu. Chao. Ikiwa ni baada ya kuliona lile tukio ambalo Diamond Platnumz aliweza kuporwa kofia yake au kuibiwa kofia yake au kunyakuliwa kwa Kiswahili fasaha na mtu ambaye hakujulikana, na mwisho wa siku Diamond Platnumz akaamua atoe maelekezo kwa vijana wake, yani mabaunsa wake, kwamba kofia ipatikane, la sivyo wasije hotelini, na ndivyo hivyo wakafata maelekezo kama umeweza kuiona ile video ya mwanzo kabisa na maelekezo fulani hivi niliongea kwamba Diamond Platnumz aliwaambia kwamba wasije hotelini, lazima ipatikane hiyo kofia, na kweli bwana kofia imeweza kupatikana, na mwisho wa siku huyo kijana aliweza kutafutwa alipo, na mwisho wa siku Onesimo ambaye ni bouncer wa Diamond Platnumz akairejesha kwa bwana Dangote Chibude. Umeona bana, tizama kwa hapa hiyo video nzima na stori zao nzima wakipiga. Na moja kitu kikubwa ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ameamua kumpa brace za kupiga picha na jamaa ambaye amefanikisha kuileta kofia, akapiga naye picha kama hivyo. Najua kuna vitu vingine anaweza pia kapewa. Umeona bana, Diamond Platnumz pia kitu ambacho kaweza kukiri, kasema kwamba sio kwamba kofia ina thamani, ila anaipenda, lakini pia kuna nguo nyingi ambazo anazivalia kupitia hizo kofia, yani kofia ni design kama kofia inaendana na nguo nyingi ambazo ameenda nazo huko kwenye show yake ya Wasafi Festival Dodoma. Umeona bana, tizama video yote nzima, lakini vile vile hakikisha umesubscribe kwanza.
Hiyo button chini hapo iliyoandikwa subscribe chini ya video yako hapo, hakikisha unaigusa, lakini vile vile turn on alama ya kengele ambayo itakuja kwa hapo mbele. Tizama na enjoy mtu wangu.
Bigi ya kijani imepatikana?
Jamaa mnavyokukimbia. Esmo, hiyo kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Jina lako nani? Jina lako nani?
Onesmo ambaye achana mimi ongozani wakampa.
Nani jina? Jina lako nani mzee?
Angalia, Onesmo. Sitaki aje hotelini na baki na huyo afuatane naye kaitafuta kofia.
Haya, Onesmo, baki nayo bwana mpaka uje na hiyo kofia sasa. Haya.
Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi. Sasa niliweka connecting, yani bora imalize hela yule paka nimpate.
Kweli. Kweli. Shida sana ndugu yangu. Maana sio kama ya bei nyingi, ya bei kawaida, lakini
Mtu anabadilishana tu na mwenzake huko.
Nikuta pale sheli, leo alikuwa amechukua akasemaje? Mimi nitakaa mbele Diamond nione. Kwa ni fans ambaye ana mapenzi tu.
Aonekane.
Aonekane bwana kofia hapa alafu aitwe.
Kwa sababu nilichofanya ni nini pale? Nimeenda pale sheli pale yule mabodaboda nikamwambia sasa tufanye nini? Mwanangu tukituliza bure bure, nikamwambia sasa mwanangu sina hata 100 hapa. Mimi mtu mwenyewe bodaboda nafanyaje? Bodaboda yenyewe nanyang'anywa juzi.
Wale wamemkuta, unajua vipi? Kava huyu, kavue, kamvalisha huyu. Wewe, kaambia kama tulie nije pale. Unaona ile pale wanavalishana.
Ndio mapepa tutakimbia, tulieni. Nilipofika na mpaka fika pale nikamvua mtu aliyevalishwa.
Alafu sasa kichwa chake yule jamani kidogo mno.
Yule mzima nilivungua akasikia, ai akashafika.
Inatumbukia pale.
Wakati sisi nenda pale wote, tumezima tuendi. Yule akaingia.
I see.
Picha moja basi na kiongozi basi.
Au sio bwana?
Yes, maombi mtazamaji wa Mega Online TV, tunaendelea kukusogezea taarifa ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imetrend sana ni kuhusiana na msanii Zuchu kufikisha watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube kupitia wimbo wa Sukari. Sasa Diamond Platnumz ambaye ni mwanzilishi wa lebo ya WCB Wasafi amempongeza Zuchu ambaye pia ni msanii wake wa lebo hiyo baada ya wimbo wake Sukari kufikisha watazamaji milioni 100 katika mtandao wa YouTube. So wimbo huu kama unakumbuka ulitoka miaka 3 iliyopita na unakuwa wimbo wa kwanza kwa Zuchu kupata mafanikio ya juu zaidi kwa mtandaoni na kuwa msanii wa kwanza kabisa Afrika Mashariki kufikisha viewers milioni 100 na wimbo wa pekee yake. Hakutolea collabo, lakini pia halufanya yeye kama yeye. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameposti kipande hichi cha video ya Sukari kisha kufunguka the way ambavyo amefurahia mafanikio ya Zuchu na akaandika caption inayosema hivi: ukiona kwa macho ni kama jambo la kawaida, ila sasa unapojaribu kufanya ndio unajua uzito wake. Sukari by female artist, 100% Swahili song, no future viewers milioni 100 ni heshima kubwa kwa WCB Wasafi Music Industry na nchi ya Tanzania. So hiyo ni caption ambayo Diamond Platnumz ameandika na kufunguka kwamba the way ambavyo msanii Zuchu ameipa heshima kubwa lebo ya WCB kwa kufikisha viewers milioni 100 kwenye wimbo wake wa Sukari. So mtazamaji wa Mega Online TV, usisahau kudondosha comment yako hapo chini, ku like na kushare. Mimi naitwa Miss G, endelea kufuatilia Mega Online TV.
Mega TV Online.